Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukiendelea tena kuweka mchango wetu juu ya maneno aliyotoa kijana katika ukumbi wa Nurul Islam kwamba Imamu Ali alaihi salam alilelewa na makhalifa watatu kisiasa, lakini alikuwa bado hakuelewa nini idara, nini kuendesha taifa, na ndio maana mara tu baada yeye kushika ukhalifa mzozo ukatokea. Kijana huyu amesahau kwamba katika zama za Abu Bakari mizozo mingi mikubwa ilitokezea kiasi ambacho vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa vinasema fartaddat al-arab, na Waarabu wakartadi wengi, makabila mengi yakartadi, kiasi ambacho Abu Bakari akalazimika kumpeleka Khalid bin Walid kwenda kupambana na makundi hayo ya Waarabu na hata wengine kuchomwa moto katika mahandaki wakiwa hai. Tukiachana na hayo kwamba Omar mwenyewe katika riwaya inasema wazi, riwaya hii kwa mfano katika kitabu cha As-Sunna cha Imam wa Ahli Sunna wal Jamaa Abi Bakari Ahmad bin Muhammad ibn Harun bin Yazid al-Khallal, kitabu maarufu hichi cha As-Sunna, kitabu cha Imam al-Khallal, na nayo chapa ya Daru Raya, Dirasat wa Tahqiq Dr. Atiya Az-Zahrani, juzuu ya kwanza mpaka ya tatu viko pamoja hivi. Nitasoma riwaya iliyoko katika ukurasa wa 505 na riwaya ya 809 inayosema akhbarani Muhammad bin Ali qala hadathana Al-Athram qala sami'tu Aba Abdillah, nilimsikia Aba Abdillah anakusudia Imam Ahmad bin Hanbal, wa dhakara lahu hadithi Uqail, akamtajia hadithi ya Uqail. Na hapa kwa kijinamba cha saba inasema Ibn Khalid bin Uqail Aili al-Umawi huwa alladhi yarwi an az-Zuhri, huyu anarawi hadithi kutoka kwa Zuhri, an az-Zuhri an Ibn Shihab az-Zuhri an Urwata, kutoka kwa Urwa, an Aisha radhiyallahu anha, an an-nabi, kutoka kwa Mtume, fi Ali wal Abbas wa Uqail an Zuhri anna Aba Bakrin, kwamba Aba Bakrin amara Khalidan, Aba Bakari alimwamrisha nani? Khalidan bin al-Walid fi Aliyin. Naona Waarabu wakisema amara Khalidan fi Ali, maana yake nini? Kwamba alimwamrisha Khalidi kumchinja Ali, kumuua Ali, kumpiga vita Ali. Anaweza akasema Abu Jafari, unamtuhumu Abu Bakari wewe kwamba alimpeleka Khalidi kumuua Ali. Mimi sijamtuhumu Abu Bakari, bali ni vitabu vyenu wenyewe. Kwa mfano kitabu hichi cha As-Sunna ambacho kinasomeshwa katika jamiati ma universities yenu ya ulimwenguni, kinasomeshwa katika Jamia Zaitun, kinasomeshwa huko Morocco, kinasomeshwa Al-Azhar University, kinasomeshwa Madinatul Munawwara, kinasomeshwa katika kila jamia university kubwa, chuo kikubwa cha Kiislamu. Kitabu hichi cha Imam Al-Khallal kinasomeshwa. Kwa hivyo hadithi inasema, na riwaya imepokewa na Aisha mtoto wa Abu Bakari mwenyewe, si kwamba kazuliwa. Kwa hivyo Aisha anasema kwamba inna Aba Bakarin an Zuhri, huyu anasema anna Aba Bakarin amara Khalidan fi Ali, Abu Bakari alimwamrisha Khalidi kumuua Ali. Faqala Abu Abdillah, akasema Abu Abdillah, kaifa, vipi? Falam arifaha, naam, sikumfahamu. Faqala ma yu'jibni an tuktabu hadhihi alahadith, akasema mimi hainipendezi kuandikwa hadithi kama hizi, kuonesha kwamba si kwamba alisema kwamba hadithi hii sio sahihi na kwamba jambo hilo sio kweli, lakini hakupenda liandikwe. Na hivi ndivyo walivyohusia maulama wengi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kwa mfano Imam Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala amesema wazi wazi kwamba wasizungumze matendo ya masahaba, asizungumze, yafichwe, na kama kuna vitabu basi vichomwe, vitupwe, vifichwe huko, ili liyatawafara nnasu ala hubbi sahaba, ili watu waendelee kuwapenda masahaba. Sasa ikiwa mnaficha ukweli kiasi hichi na mnaamrisha watu wachome mpaka vitabu, naona ili aibu na matatizo yaliyotokezea kati ya masahaba yasijulikanwe, lakini ijulikane uongo ule wa kusema kwamba Abubakar na Umar walikuwa wote wanapendana na Ali, wakipendana wakishirikiana. Basi haya ndio matatizo ambayo mnao nyinyi.
Sio sisi. Na ukisoma kijinambari hichi namba 10 kama kilivyoelezwa hapa, isnadu kalamu Ahmad sahih, sanadi ya riwaya hii ya Ahmad ni sahihi. Kwa hivyo ikiwa ni sahihi, ina maana kwamba huo uhusiano almaz'um unaodaiwa kwamba ulikuwepo kati ya Abubakar na Ali, uhusiano mzuri na mapenzi makubwa, ni jambo ambalo mmelibuni, mmelitunga na hamwezi kulithibitisha. Nikutakieni kila la kheri. Tunaendelea. Walakum minni jazilu shukr, wassalamu alaikum.